Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, hu hali gani ndugu mtazamaji wa Ngosha TV? Basi leo ikiwa ni siku ya Jumapili, tarehe ni 3 mwezi ni wa 4 mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na ili gazeti lako la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti lako la Mwana Spoti katika habari kuu kabisa kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba inshu ya Feitoto bado utata, daktari aanika kila kitu, Balama ambipu kocha Nabi. Okay, hiyo ni inshu ya mkabili Feitoto KO striker wa Dar es Salaam Yanga African. Bila kusahau katika EPL leo Jumapili ni Everton versus West Ham ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni katika viwanja vya Goodison Park. Okay, leo Jumapili katika ile mtanange huo wa Simba Sports Club versus USGN. Hapa nasema kwamba hiyo game itapigwa ni saa 4 kamili usiku pale kwa Mkapa. Mashabiki ambao watakaoruhusiwa ni mashabiki 3,500. No, 3,500,000. 3,500,000. Okay, naam. Okay, bila kusahau katika kikosi Simba pale mlangoni kabisa huyo mlinda mlango atakuwepo ni Aishi Manula Tanzania 1, atakuwepo Shomari Kapombe, atakuwepo Tisha Barara, atakuwepo Onyango, huyo ni katika safu ya nyuma. Hapa kati atakuwepo Inonga, atakuwepo Mkude, atakuwepo Kibu, atakuwepo Kanut, uko mbele atakuwepo Kanut, atakuwepo Kagere, atakuwepo Lalibwaria, atakuwepo na Sako. Katika formation atakayotumia leo Simba Sports Club ni 4-2 na 3-1. Okay, naam. Bila kusahau Simba yapania rekodi mpya, Pablo asisitiza kazi imeisha, mastaa waahidi furaha tupu. Okay, hiyo ni huo ni mziki huu, wanasema kwamba labda wasije au ni Simba Sports Club wakiweza kuji mwamba fai. Okay, na mezani nakuletea pia gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa katika habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba Uhuru Kenyatta agonga mwamba kubadili katiba. Okay, taifa pia utaipata katika ukurasa wa 8. Hapa nasema kwamba akiwaapisha viongozi aliowateua, Samia akataa heshima ya woga, asema ilikuzwa awamu ya 5 sababu kulikuwa na Simba wa Yuda akimgusa sharubu anakulalua, asisitiza heshima inayotakiwa ni ya moyoni. Okay, na tukiona hapo katika habari picha au ni viongozi na watendaji wawakili wa kila kiapo cha maadili baada ya kuapishwa na Rais Samia Suluhu Hassan Ikulu jijini Dodoma. Okay, na huku nako anasema watabiri mapya CCM. Okay, huku nako ACT yataja mbinu za kukabili bei za bidhaa. Taifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Huku nako maaskofu wastaafu waibua mapya Konde. Ni yapi? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Jamvi la Habari ndio gazeti ambalo ninalo hapa. Jamvi la Habari nalo katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba, ndugu mpenzi mtazamaji, Kinana mwana mikakati mbobevu. Okay, hivyo wanasiasa wanaharakati wasema ataisaidia CCM katika eneo la mikakati chini ya Rais Samia. Okay, pia anatajwa kama kiongozi msikivu aliyekuwa na makamu na aliyekuwa na asiyekuwa na makuu na anayekipenda chama kupata ushindi. Sasa nguvu ya mashina Mabalozi wa CCM inarudi na salamu ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi serikali za mitaa. Hivyo CCM yasifiwa kwa kupika viongozi, wasema ametoka Mangula ambaye ni jabali la siasa za Tanzania, sasa yuko Kinana. Na pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Naam, hapa inasema kwamba Rais Samia ataka kufanya kazi kwa kuzingatia mipango, sheria na miundombinu. Huku nako Dr. Mpango azindua mbio za mwenge kitaifa, atoa maagizo kwa wakimbiza mwenge kitaifa kuchunguza miradi ya maendeleo, aitaka TAKUKURU kuharakisha uchunguzi wa taarifa za miradi iliyotembelewa na mwenge mwaka jana. Ili ni gazeti lako la Jamvi la Habari. Okay, naam. Jamvi la Habari tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba Luis Suarez aeleza machungu aliyopitia Barcelona. Okay, taifa nao pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 11. Huko nako inasemaje? Simba kutinga robo fainali usiku kukipiga leo dhidi ya USGN saa 4 usiku. Mashabiki wa tamba kwa Mkapa hatoki mtu. Okay, yetu ni macho. Huko nako kocha wa Azam atumia dakika 90 kuimaliza Dar es Salaam Yanga African kule Chamanzi katika viwanja vyao. Okay, naam. Mezani na kuita gazeti lako hili la Habari Leo. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, siku ya Jumapili, katika kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba UNDP yaombwa kuwezesha trilioni 114.8 za maendeleo. Okay, huku nako Samia aonya ubinafsi wateule wake, kila mtu anajitazama, mimi kwa ujumla niko hapa na kuwaje nitokaje, nitakaa miaka mingapi, lakini nitatoka na nchi. Hatutazami kuwa wajibu wangu ni kukaza nchi, uchumi na kuleta uimara wa taifa langu. Hivyo hiyo ni taarifa ya Samia aonya ubinafsi wateule wake. Taarifa hiyo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Huku nako EWURA wasema tuna akiba ya kutosha ya mafuta. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa anasema kwamba Dr. Mpango awasha mwenge awabana viongozi. Okay, hapo katika habari picha tukimwona ni makamu wa rais Dr. Philip Mpango akifungua rasmi kabisa hizo mbio za mwenge katika kuwasha. Okay, Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Zuchu atangaza kuachia album mwaka huu. Uko nako Simba kufa haukupona Geita leo. Okay, Simba kufa au kupona leo. Huko nako Geita yashinda Mbeya. Hiyo ni Geita Gold FC imeweza kuipiga hiyo timu ya Mbeya goli 1-0. Okay, naam, inapendeza. Huko nako Nabi ataka vipimo Faisali na Aucho. Nabi ataka vipimo vya Faisali na Aucho. Mezani na kutekeleza Korani Nipashe kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kwa kutupasha kwamba aliyemuua mama yake mbaloni kwa tuhuma kumuua na kumfukia mke wake. Okay, sababu saa taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 8. Aliyemuua mama yake mbaroni kwa tuhuma tena zingine za kumuua na kumfukia mkewe. Okay, Nipashe Mwanga wa Jamii bado kurasa zake za mbele katika habari kuu linaendelea kutupasha kwamba Samia amulika nidhamu ya woga, aanika sababu mawaziri kubadilishwa, asisitiza hatofoka lakini karamu. Okay, karamu itapita. Taifa leo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Mbio za mwenge kutia mkazo mambo 7 kwa siku 195. Okay, naam, hapa katika ripoti maalum risasi iliyomuua mwanakijiji mgodini inavyozua mtafaruku. Okay, huo mtanange nao tutaweza kupata katika ukurasa wa 4, risasi iliyomuua mwanakijiji mgodini inavyozua tafaruku. Okay, naam.
Nipashe tukizo nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatupasha kwamba Simba kusuka au kunyoa leo ni katika mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Gendarmerie ambao nini, ukizama ndani hiyo taarifa nayo utaipata kiundani zaidi baada ya manguli wawili kuweza kukutana, Simba Sports Club na au Gendarmerie leo pale kwa Mkapa saa 4 kamili usiku. Yanga nayo yasema ya Noah forward Azam FC na mabeki. Okay, naam. Mezani na kutegeza lako la Mzalendo. Mzalendo kurasa zake za mbele kabisa hapa katika habari kuu inatujuza kwamba Dr. Mpango ataka TAKUKURU ing'ate. Huyo ni Dr. Mpango ataka TAKUKURU ing'ate. Taarifa nayo pia utaipata katika kurasa wa 3. Mzalendo katika habari kuu hapa inatujuza kwamba habari kuu tukiona hapa kwenye habari picha kwa Rais Samia asema sitafoka, nitachukua hatua kali, hata ukinitazama sijaumbwa kufoka foka, na mimi ni mama, ni mlezi na jaribu kuwalea, lakini ulezi utakaponishinda nitachukua hatua kali, nendeni mkanisaidie. Hiyo ni kauli ya Rais Samia akitaka watu wafanye kazi kwa uadilifu na kwa maslahi ya nchi. Ataka ajenda ya ukuaji wa nchi ikiwemo uchumi iwe ya wote. Sasa hivyo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Huku nako SMZ yaanza wiki ya kuenzi mchango wa mzee Karume. Okay, taifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 5. Katika vigezo vya kisheria vya mtu kumnyima urithi mrithi wake halali. Okay, naam. Hapa sema kama sauti za wasomi, ameng'atuka Jabali Mangula, kaingia Jabali mwingine Kinana. Okay, taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Mzalendo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Fernando anogewa Manchester United. Hiyo ni kiungo nyota wa Manchester United Bruno Fernando ameongeza mkataba kule Manchester United. Okay, huku nako wanasema kwamba pambano Simba itacheza na timu ya Gendarmerie katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika. Simba tupeni raha leo, Nape kuongeza makamuzi mamilioni ya Mo ya wapa mzuka mastaa Masatu Pawasa na Gaza watoa neno. Ni lipi? Ukizama ndani kabisa utapata taarifa kiundani zaidi. Huko nako Dar es Salaam, Yanga African ya waita mastaa wao. Okay, mezani na kuita katika kurasa The Sunday News. Sunday News katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba it's WHO fits where Samia. Okay, hapa nasema kwamba government success the right diaspora. Okay, hapa nasema don't rush sub understanding project VP tells Uhuru torch runners. Okay, Sunday tugezwa nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Tiger Striker Master Talk, huku nako Simba spell dome for USGN. Okay, Yanga credit La Liga La Liga hand in transformation C. Okay, huku nako Mgunda back to boost Coastal against Simba. Okay, mezani na kuita gazeti lako la The Citizen on Sunday katika kurasa zake za mbele hapa nalo linatujuza kwamba how they bettered COVID pandemic. Hiyo ni student from the different corner of the world talk about how COVID-19 disrupted every aspect for their academic rivals. The full story you can get on page 10 and page 11. Okay, hapa nasema why critical minerals are vital to Tanzanians. Okay, the story also you can get on page 5. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti ya siku ya Jumapili tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema kabisa mubashara kuweza kukusomea vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema na weekend iliyotulia kabisa, bila kusahau pale kwa Mkapa leo ni Simba Sports Club versus USGN, ambao hao Simba yenyewe iko nafasi ya 3, USG nao wako nafasi ya 4, bila kusahau Simba na pointi 5.
USG naona pointi 5. Kwa hiyo sasa hapo kuna pointi 5 kwa pointi 5, na kuna magoli ya kufunga kuna 7 kwa 5. Kwa hiyo hawajaachana mbali sana. Natumaini umtanange utakuwa ni wa kukata na shoka. Hivyo Simba ya pania rekodi mpya. Pablo asisitiza kazi imeisha, mastaa wa Idi furaha tupu. Okay, naam, na watakieni siku njema na usikivu wa Ngosha TV. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.